Kufanya tamasha hili kwa lengo kubwa la kuendeleza na kufungua utalii katika maeneo haya. Tamasha hili litafanyika kwa muda wa siku mbili. Siku moja tutakuwa ndani ya shamba la miti Lunguza, ambapo tutakuwa tunafanya mchezo ujulikanao kama Treasure Hunt, kuweza kuhamasisha utalii wa ndani, lakini pia kuhamasisha utalii ekolojia ambao ni zao jipya la utalii ambalo limekuja kuonekana lina vivutio vingi vya kupendeza na vya kufurahisha.
Tunavyo vituo kadhaa ikiwemo maporomoko ya maji yaliyopo kwenye mto Zigi unaoanzia milima ya Amani ukiteremka maeneo ya shamba la miti Lunguza kuelekea bahari ya Hindi. Pamoja na maporomoko hayo, tunazo njia za utalii ambazo zimeambaa na mto Zigi, tunaita nature trail. Pamoja na hayo, tunalo daraja ambalo ni la kihistoria lililokuwepo kipindi cha uanzishwaji wa shamba, kipindi cha wakoloni, maarufu kama daraja la Mjerumani. Ni maeneo ambayo yana mandhari nzuri kwa ajili ya utalii kwa uwepo wa maji, lakini na maeneo kando kando ambayo yana maeneo ya kupumzika na kufanya picnic au sherehe mbalimbali ambazo zinaweza kuwa na mvuto mkubwa kwa wageni watakapofika maeneo haya. Tunao maeneo ya kihistoria, kwa mfano mlima Tongwe ambapo kuna magofu ya ngome ya biashara ya watumwa kipindi cha utawala wa Said Barghash ambaye alikuwa anatawala upande wa Zanzibar. Kwa hiyo msafara wa watumwa ukitoka Zanzibar kuelekea Bagamoyo ulipita katika maeneo ya mlima Tongwe. Na ukiwa katika mlima huo utapata viewpoint nzuri sana ambayo utaona maeneo mengi ya mkoa wa Tanga. Utaona eneo la Muheza, utaona Pangani, utaona Hale ambayo ni Korogwe. Hivyo kupata muonekano mzuri sana wa mkoa wa Tanga ukiwa juu ya milima ya Tongwe. Lakini pia tunavyo visima vya kihistoria ambavyo vilitumika kwenye vijiji vya ujamaa vilivyopo kwani Tongwe. Sambamba na hilo, katika maeneo ya Lunguza tumepitiwa na mito mbalimbali ikiwemo mito miwili maarufu, yaani mto Zigi unaoanzia milima ya Amani na mto Kihuhwi unaoanzia vijiji vya Potwe. Mito ambayo inaungana maeneo ya Lunguza bustani, ambapo bustani pia ya Lunguza ni kivutio kimojawapo ambacho watu wanaweza kuja kujifunza kuhusu upandaji wa miti.